Kwa Joshua ana njaa, ana uchu, anahitaji mafanikio, anahitaji heshima. Lazima afanye kazi kubwa kupata vitu vyote hivyo. Wakati anafanya hiyo kazi, Simba Sports Club tunanufaika. Na Joshua ana uwezo wa kucheza nafasi tatu. Ana uwezo wa kucheza nafasi ya pembeni, kwa maana akashambulia kutokea pembeni namba 7. Anaweza kucheza namba 11 na anaweza kucheza namba 10. Kwa nafasi za juu zote Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza. Na ukiangalia namba ya assist alizokuwa nazo kutoka nyumbani kwao Zambia, maana yake ni kwamba huyu ana uwezo wa kushuka chini zaidi na kucheza namba 8 kwa sababu ana jicho la kutoa pasi za nyuma. Kwa hiyo Joshua ni ushanunua compass.
Ina vitu vingi.
Ehe, lina rura, lina lile ya mzunguko 360 inaitwa
360. Ndio 360, ina nusu yake, ina pembe tatu,
ina pembe tatu, alafu kuna ile ya kuchoma bikali,
vikali. Penseli, peni, sio.
penseli, ufutio. Sasa Joshua Mutale ni kompasi, yaani lina vitu vyote muhimu ndani yake. Kama ilivyo kompasi ina vitu vyote
Tumesahau na rula yenyewe.
na rula imo, sijui umeelewa eh? Sasa ndio Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza namba 8 kwa sababu ana uwezo wa kuchezesha timu. Ana uwezo wa kucheza namba 10 nyuma ya striker, akampa mtu mali, mtu akafunga. Ana uwezo wa kucheza namba 7 akakatika na mali akaingia nayo. Ana uwezo wa kucheza namba 10, namba 11 akakatika na mali akaingia nayo. Manake huyu ni compass, ni mchezaji ambaye amekamilika. Lakini Joshua Mutale ndio yule mchezaji nilikwambia ana spidi kama treni ya SGR. Ndiyo hiyo sasa. Sasa Joshua Mutale sifa zake ni spidi, lakini hakimbii tu kama linesman. Huyu anakimbia kwa maarifa na anakimbia kwa accuracy. Anakimbia, hakimbii. Unajua kuna watu wengine huwa wanakimbiliaga pembeni mpaka kwenye kibendera.